Sasa ni watu chomea nyama. Huku Germany leo tuko bash ya watoto. Bash imewekwa kwa park. So I must be a kid. So acha niwaonyeshe kitu hapa. Ona, ona, ona mtoto. Mtoto anaenjoy. Hey, hapa kuna raha. Hey, so leo weather iko 35 degrees Celsius, but people are allowed to grill. Grilling ni kama ku roast nyama, pork, kila kitu, kuku. Unaweza kama na nyama yako park, ukae vile hawa jamaa wamekaa hapo. And then mna roast with drinks, mnakula as a family. Tunaonyesha family nyingine hapa. So unacheki family hapa. Hii family wana enjoy, wanakula nyama vizuri. Wanajienjoy juu ni Sunday and the weather is boring. We are enjoying our food here. Nyama, roast meat, roast chicken, samosa, chips masala. So hii park imejengwa vizuri, unaweza kuja ujiseti hapa, unakaa hapa, and then unawekelea jiko yako hapa, unacheki. Sasa umewekelea jiko, umechoma choma nini na nini. Alafu you are supposed to be careful. Juu nyasi saizi imekauka. Saizi tuko 35 degrees Celsius. Any slight mistake, uache tu moto kidogo kama huyu. Karibu washe moto leo. Unaona amewekelea makaa hapa. Kidogo tu achome. So unakaa hapa. Watu wanachezea side nyingine. Sasa hapa kuna grapes hizi. Hizi ni grapes hizi. Tengenezanga wine nini na nini huku kote. Alafu sasa kuna nini? Kuna views. Unacheki views huko. Yaani una enjoy tu, unaangalia huko. Nime zoom in. Unacheki huko kote. So una enjoy nini na nini, unatulia. Alafu kuna fresh breath. Hey, hii park imetulia smart. Hebu cheki. But I think sasa kuna nini? Kuna ile jua ni kali. But in the next like 1 week mvua itaanza kunyesha. And then kila kitu itakuwa fiti. Alafu hii park iko place poa sana. Hii ndio parking. Then you can just come like this na uende huko juu. Kitu kama hii. So siko na mandai huku. Bado ni park shine. Si kama tumepewa nini ile Strafe vitu angalia. But leo ni Sunday. Sunday hao kanjo wako wangi. So hatujapatiwa. So na kitu kama hii. So unatoka hapa unaingia huko ndani. Yeah. Kitu kama hii sasa. Watu wana enjoy. Good morning. Sauti hata imeenda. Leo ndo day first ya kwenda job after nimetoka ushago Kenya. So sijui leo job itakaa aje. Inakaa ile siku mbaya kabisa. So twende pamoja niwaonyeshe. Sasa niko basi ya pili. Natumianga basi mbili kwenda job, ku connect from place yangu naishi Mpaka job. So niko ya pili. Leo kuna kanjeve kazote. Kanjeve. So Monday. So twende job pamoja. Acha leo nipitie hapa. Boma ya wenyewe ndio hii. Tunapitia katikati. Uzuri huku ni Germany, huwezi pigwa risasi. Ingekuwa US, you are trespassing. Kwanza na hii kala yangu. Hey. Mimi nilikuwa napigwa risasi kila mwezi. I don't follow the rules. So saa hizi ni summertime, unafaa ukunywe maji. Unatembea na maji hata kama ni 1 liter. Lazima utembee na maji ndio mwili ipate maji. Bila kupata maji utakufa. Hey, jana imekuwa moto. Kwa 35 degrees, kwa imewaka. Hey, mambo imechemka. So leo ndio siku yangu ya job ya kwanza. After nimetoka Ocha. Najua umenimiss. Kwanza kuna jamaa anaitwa Atila. Anapenda kuniita Roger com. Roger com. Sijui venye siku alikuwa nini anasumbua nani. But ni msee mzuri, si nini, kajamaa kabaya. Ni kamzee kako almost 55, 60 hapo. Kanapenda kuwatch porn. Kamzee kako tu kwa simu. Juzi kaniambia, "Naweza jiona aje TikTok?" Nakaonyesha, how do you earn from TikTok? Namuelezea. Akasema hiyo ni kazi ngumu. Wache yeye afanye kazi yake. Alafu afanye nini? Aende retirement. I think in the next 5 years hatakuwa naye, atakuwa ameenda retirement. But kajamaa kazuri. So hii place nimeonyesha mara mingi, iko mpaka TikTok. So let me end the video here. You guys, I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, comment, share. Huh? So tupatane baadaye.